أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. فجزى الله عنا محمدا خير ما جزى نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما. فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Enyi ndugu waumini, na kuhusieni kama ambavyo ninavyowajibika kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Mwenyezi Mungu. Katika darsa ya tafsiri ya Qur'an tumekuwa tukiishi katika sura Al-Zilzala, na katika sura hii tumefika mpaka aya nambari 7, tukabakisha aya ya mwisho nambari 8, ambapo kwa idhini yake Mwenyezi Mungu leo tutakuwa tukiangalia yaliyomo katika aya hii ya 8 ya sura hii. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idha zulzilatil ardu zilzalaha, wakati itakapotetemeshwa ardhi mtetemeko wake mkubwa mno. Wa akhrajatil ardu athqalaha, na ikayatoa ardhi yale mazito mazito yake iliyobeba. Waqala al-insanu, na atasema mwanadamu, ma laha, ina nini leo ardhi, mbona mambo yamekuwa hivi? Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, siku hiyo ardhi itasimlia mambo yake. Ardhi na mambo yake kadhaa wa kadhaa itasimlia siku hiyo.
Kama tulivyoona katika tafsiri ya aya hizo. Yauma idhin yasduru nnasu, siku hiyo watatoka makaburini watu au watarejea mahakamani watu, ashtatan, wakiwa na hali tofauti, hawatakuwa na hali moja. Wako watakaokuwa na tamaa na wako watakaovunjika moyo, ima wakitoka kaburini au wanarejea kwenye mahakama. Watarejea watu vifua vyao viko mbele kabisa, na kuwataka watu wengine kwa kuwaambia haumqra'u kitabia, njooni musome kitabu changu. Inni dhanantu, hakika mimi nilidhania kwa uhakika, anni mulaqin hisabia, ya kwamba mimi nitakutana na hesabu yangu hii. Mwenyezi Mungu anasema fahuwa fi aishati radhiya, mtu kama huyu atakuwa katika maisha yenye kuridhia. Fi jannatin aliya, katika bustani ambayo matukufu sana. Kutufuha dania, vya kuchumwa vyake viko karibu na wao. Huko wanaambiwa kulu washrabu, leo kuleni na munywe, bima aslaftum, kwa sababu ya yale ambayo mmetanguliza nini, fil ayami alkhaliya, katika masiku yaliyopita nyuma. Na wengine wanarejea mahakamani, wa amma man utiya kitabahu bishimalihi, na ama yule ambaye atakayepewa daftari lake kwa upande wake wa kushoto, ishara mbaya sana. Fayaqulu, mtu namna kama huyu atasema ya laitani lam uta kitabia, ya laiti mimi nisingelipewa daftari langu kabisa kabisa, nisingeonana nalo, wala adri, na wala nisingejua kabisa, ma hisabia, ni kitu gani hesabu yangu mimi. Ya laitaha, ya laiti kufa kwangu kwa mara ya mwanzo, kanat alqadhiya, mauti yale yangelikuwa ndiyo kumalizika kwa hukumu yangu. La, mambo gani haya leo hapa leo? Ma aghna anni malia, haitaweza kusaidia mali yangu, nishaona dalili mbaya. Halaka anni, sio mali tu, na vile vile umeangamia kwangu mimi, sultania, hata ile pawa yangu ya ufalme nilokuwa nayo ya kwamba mkamate mtie ndani, na yule kishakaa siku nyingi, basi namwonea huruma, mwachie huru. Pawa yangu ile leo halaka anni, imeangamia kwangu mimi sultania. Makelele hayo kwa hakika hayatomletea mtu faida, isipokuwa atasikia ujumbe. Anasemaje huyu? Ana nguvu hapa leo. Khudhuhu, mkamateni, faghulluhu, mumfunge barabara, thumma aljahima salluhu, kisha baada ya kumfunga katikati ya jahannamu mtupeni, mrembeni. Na akifika jahannamuni kuna kikosi tumeshaka tayari kwamba wamnyake mtu. Thumma fi silsilatin, kisha katika minyororo, mnyororo ambao 70 dhiraan, urefu wake una kiasi cha dhiraa 70. Faslukuhu, waambiwe wajumbe ya kwamba mfungeni nao. Innahu kana la yu'minu billahi alazim, hakika yeye alikuwa hamwamini Mwenyezi Mungu mtukufu. Wala yahudhu ala ta'ami almiskin, wala alikuwa hajihimizi juu ya kupatia chakula maskini ya Mungu. Na tuliweka ibada za saumu angalau aonje tu. Kumbe njaa ndivyo ilivyo hivi. Kumbe mtu kuteseka na kiu ya maji na kama hivi. Hebu mie niwahurumie watu ambao wanapata tabu sana. Mimi hajambo kidogo, uwezo nao wa kubadilisha na kuchagua. Leo nataka hichi, kesho nipate kile. Mwenzangu hachagui wala hapajui wapi pakupata, anahangaika tu.
Wala yahudhu, na wala halikuwa hajihimizi yeye wala kumhimiza mwingine, ala taami lmiskin, juu ya kuwapa chakula maskini. Basi falaisa lahu lyauma hahuna, hatompata leo pahala hapa hamimun, jamaa rafiki ya kumfia uchungu akamsaidia hapa, hata mwanawe. Wala taamun, na wala hatoonja chakula chengine illa, isipokuwa kipo chakula, lakini min ghislin, isipokuwa ni usaha unaowatoka na kuwavuja watu wa motoni. Watanyang'anyiana, kila mmoja aadhanie kwamba kidogo atapata kupumzika kwa usaha ule, lakini kila kiunywa mambo yanazidi. La yaakuluhu, watu wasife moyo sana kama wamekaa juu ya barabara Mwenyezi Mungu aliwatandikia wapite, basi naam, la yaakuluhu, hatokula chakula hicho illa alkhatiuna, isipokuwa ni wakosefu wa adabu waliosalim amri kwa Mola wao, hawataonja chakula hichi kwa hakika. Ya Rabbi, tuepushe na kuonja chakula hichi, hatukiwezi sisi kwa khiari zetu bila ya kutiwa kamba. Twataka rehema zako Mwenyezi Mungu ya kwamba utunusuru na adhabu hiyo, na badili yake ukatupeleke pahala ambapo atakwenda kuishi kila mja wako mwema. Naam, katika aya ya 8 ya sura hii Al-Zilzala, Mwenyezi Mungu anasema faman ya'mal mithqala dharratin, kwa yoyote atakayetenda uzito mdogo sana wa dharra, wa chembe ya dharra ambayo ni ndogo mno hata kuonekana kwa macho, amali hiyo mfano wake maulama wanaipigia kama kukurubisha akili ya mtu, labda vumbi, vumbi ambalo unapita ung'eza wake wa vumbi lile katika mwangaza wa jua. Si ulikaa juani siku moja ukaona pana mwanya katika dirisha, vumbi linapita pita hivi, vumbi lile huoni chembe chembe yake ikoje. Basi kama amali ya mja imekuwa na uzito kama ya mithqal kuliko hata vumbi hilo, kama itakuwa amali hii khairan, ni nzuri, ni amali bora kwa ajili ya Mola wake, yarahu, tunaweka ahadi ya kwamba ataiona. Na kwa upande wa pili, waman ya'mal, na yoyote atakayetenda mithqala dharratin, chembe ndogo sana ya dharra, na kama chembe hiyo sharran, itakuwa ni ya shari, yarahu kadhalika, ataiona vile vile. Aya hii imewafanya baadhi ya masahaba wa Mtume wazimie, ni kuanguka chini, fika chini, fahamu zikawatoka kabisa kabisa. Na wengine wakasema hata kama Qur'ani nzima isingeshuka, ingeshuka aya hii tu ingetosha kabisa, ingetosha kabisa kabisa, kwa sababu haikumbagua nani mu'min, nani kafiri, nani hivi nani hivi, bali imewekea kipimo maalum. Kullu man ya'malu fi dunya, almuradi ni kwamba kila atakayefanya katika dunia hii amalan khairan, amali ambayo ni bora kwa khiari yake mwenyewe bila ya kutiwa kamba.